Mpigia simu mtoto kike ambaye yupo katika kipindi ambacho kinaitwa Bedsitter and a Dream. Ni kipindi ambacho kinaleta characters watatu, wanaume wawili na mtoto kike mmoja, wanaishi kwenye bedsitter moja. Wanaishi kwenye bedsitter moja, wanalala mle ndani, wanafanya kila kitu mle mle ndani. E bwana, alipokuja ulimwenguni wazee wake walimuita jina Tess, lakini mwenyewe katika hapa mjini katika kipindi tofauti tofauti, kama hapo katika Bedsitter and a Dream anaitwa Nessa. Bismillah.
Hello.
Tessy, inakuwaje?
Yes. Ishakuwa.
Mi naitwa Billy Mia na kupigia simu kutoka Radio 47.
Nena nami.
Sasa tukuite Tessy ama tukuite Bedsitter and a Dream?
Zote.
Zote ziko sawa.
Especially Bedsitter and a Dream. Nessa pale Bedsitter and a Dream.
Pale unaitwa nani?
Nessa.
Nessa. Unawanasa kuwanasa.
Mbaya.
Unajua nikikuona pale kwa Bedsitter and a Dream na kuona in person, nyinyi watu wawili tofauti sana walai. Mtu anaweza kujudge.
Aje sasa.
Mtu anaweza kujudge walai. We!
Vipi? Kwani kwa shwanko vipi?
Yaani kwa show uko tofauti sana.
Ah, ndio hivyo sasa, proper acting.
Au sio? Maana ukivaa kwa show inaitwa unavaa husika.
Ehe.
Have you caught the dream in the bed sitter ama bado unaichase?
Bado tunaichase. Unajua tukiishika basi show inaisha.
By the way, mkiomoka tu hivi hakuna show. Hakuna.
Ni hivyo, lazima tuendelee kuteseka kiasi.
Walai tena. Ni kama Hector kudedi, ni hivyo.
Mazee, hiyo ni mbaya.
E bwana, kitengo kinaitwa hii si ya kusahau, ambayo tunapigia Mkenya anatueleza ishu moja maishani mwake ambayo hajawahi kusahau.
Aha.
Yako itakuwa gani? One thing top of mind, either ukiwa mtoi ama hapa ukubwani, anywhere.
Yangu itakuwa I was robbed at gunpoint, yeah.
Wa
So nilikuwa pale nimetoka concert, ilikuwa about almost 10 years ago nimetoka concert. Nimefurahia of course. Ai, ni saa 9, saa 9, alafu nilikuwa naishi karibu na kwenye concert iko. Mi nikakaa hivi nikafikiria, sasa nitaita Uber hapa ama nipande nduthi tu nifike si dakika 2. Kasema nduthi it is, kapanda. Haya. Sasa mimi nikapanda nduthi, simu yangu ilikuwa imezima lakini nilikuwa na cash mkononi.
Naam.
Ah, huyo msee akasema, madam, hiyo pesa yako ni nyingi sana yo, lazima tungoje hiyo thao, mimi sina change. Kaambia sawa. Kulikuwa na petrol station before my house, tukaingia. Kuingia akaongeaongea, akashika simu, lakini now I was tired, it had been a long night. So nasikia akiongea na simu lakini simsikii vizuri.
Yeah.
Akamaliza shughuli zake, manake hakuwekewa hata mafuta, tukaenda. Hey, no sooner than had we left, ama ndio vipi? Hey, pale watu kama watatu wanne wakatokea.
Ehe. Wa.
Wakatokea kusema, madam, toa kila kitu. Nashangaa ni nini? Mimi naangalia tu hivi bado zuzuzuzu, sijaelewa. Nikasikia tu kitu baridi tumbo. Hey, nikiangalia na chini nikaona kabisa bunduki.
We.
Alafu ilikuwa baridi. Unaona ile wakisema mchuma, ukiekelewa mchuma, utasikia kuna kitu baridi kama mchuma.
Wanaita mchuma ni mchuma kweli.
Halo, sasa hapo ndo nikajua kweli.
We.
Ndio hivyo nikatoa kila kitu, niliwatolea mpaka bagi nilikuwa nimevaa, nikawapa kila kitu, mpaka funguo za nyumba.
Unge resist kiasi.
Ningefanya nini? Ah, ndo niende kwa baba mimi.
Eh?
Ah, bado sijamaliza kazi.
Hawezi kuua.
Mm-mm. Labda siku nyingine, but for today I wasn't ready to go.
You see, haujamaliza kuishi.
Ah, for that day I wasn't ready to go. Sijamaliza ku sija catch the dream.
Wasema ugali ni mtamu.
Ah, bado nakwambia ile nikishika ile sembe hivi na kanyama kama saizi.
Ehe.
Alafu mwataka kuniondoa. Ah, bado sijamaliza.
Haiwezi.
Bado mida.
So you gave everything.
I gave everything, even my house keys. So now getting to the house is when I'm like, wait, I don't even have keys. Hey, nilikuwa nimelia, nimelilia watchman mpaka watchman the next morning akaniletea mandazi na 200.
We. So like kulala wapi?
Hey, nilibishia caretaker.
Kulala kwa caretaker.
Eh, nilala kwa kiti kwa caretaker.
Ah, don't even tell us what happening in the caretaker's house because we already know.
Nothing happened. Nothing happened.
Yeah, we know nothing happened. We know you. Nothing can happen.
Jamani, mimi ni mtu mzuri sana. Mimi mcha Mungu, I know.
Aki, pole sana Aki. We.
Haina ile, we recovered, we recovered.
Which year was that?
This is 2019.
November. It was date 15, manake 16th was my birthday.
Si ulikuwa mtoi sana aki.
Eh.
Eh, aki pole sana.
Nilikuwa legal tayari lakini.
Ah.
Ah.
Shukrani sana kushare story yako nasi.
Haya, asante. Thank you for asking me.
Karibu.
Mume revive my trauma.
Pole.
Haya, sawa sawa.
We. E bwana, watu wamekapitia hapa nje by the way. Ukipata mahali bosi wangu njoo nikulipe, na hii si ya kusahau.
Hii si ya kusahau.